Nadhani Waislamu wanatakiwa mara kwa mara wapewe nasaha kuacha kuvuta sigara, sio kuwatuma watoto tu, bali wao wenyewe pia wasinunue sigara na kuvuta. Ni haramu, sigara zimeharamishwa na Uislamu. Mtume sallam ametuhalalishia mambo mazuri, vitu vizuri, akatuharamishia vitu vibaya. Uislamu unahalalisha vitu vyote vizuri na kuharamisha vitu vyote vibaya. Kwa hiyo wanatakiwa Waislamu wawache mambo hayo mabaya yaliyoharamishwa na Uislamu. Sigara zina madhara, hakuna shaka kwamba sigara zina madhara. Kwa hiyo kumtuma mtoto pia ni kumdhalilisha mtoto yule na kumuhimiza naye avute sigara moja kwa moja. Hiyo ni dawa, unawapa dawa watoto kwamba sigara ni halali. Unapomtuma mtoto wako sigara, moja kwa moja umehalalisha haramu, na kuhalalisha haramu kwa Muislamu ni hatari, Jambo limeharamishwa na Uislamu ukalihalalisha ni hatari kwa Muislamu, anaweza akatoka katika dini kwa kuhalalisha haramu. Jambo la haramu likiharamishwa linakuwa haramu ila yaumil qiyama. Usijaribu kuhalalisha haramu. Kwa hiyo kuvuta sigara ni kuhalalisha haramu iliyoharamishwa na Uislamu. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa mara kwa mara wapewe nasaha hivyo. Mbona wanavuta sigara kama ni halali Waislamu? Waislamu mbona wanavuta sigara kama ni halali? Uislamu kuvuta sigara sio halali. Uislamu unaharamisha sigara kwa sababu sigara ina madhara. La dharara wala dhirar, hadithi ya Mtume, hakuna kudhuru wala hakuna kudhuriana. Uislamu unaharamisha kila jambo linalodhuru. Sasa anayevuta sigara atuambie sigara haina madhara, kwa dalili gani haina madhara sigara? Lakini sigara ina madhara mengi. Maulama wana rasaili wametunga kuelezea madhara ya sigara mengi tu, na hakuna Muislamu asiyejua madhara ya sigara, wala hakuna kafiri asiyejua madhara ya sigara. Kwa Waislamu wenyewe wanatakiwa wapewe nasaha, wawache kuvuta sigara.